Karibu Tuzo Online.
Yes, leo ndo leo katika dimba la MKWAKWANI mkoani Tanga, Coastal Union ikiwakaribisha Simba Sports Club kwenye mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunakuletea kinachoendelea muda huu katika uwanja huu wa MKWAKWANI kutoka hapa Tanga kuelekea mchezo huu, na moja ya tukio ambalo limevuta hisia kubwa kweli kweli ni hili ambalo limetokea kati ya meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba na kocha mpya ambaye amerithi mikoba ya Melis Medo, Juma Mgunda, ambaye alikuwa kocha wa Coastal Union msimu uliopita. Hem, tazama kile ambacho amekiongea kabla ya mchezo huu, kisha tutaendelea kwa kingine ambacho kinaendelea hapa MKWAKWANI.
Akisalimiana na msemaji wa mabingwa wa nchi Ahmed Ally, nakumbatiana hapo, piga wanasalimiana hapo.
Kwanza nimefurahi kukuona na nimefurahi kuona umerejea. Asante sana. Kwenye lazima sana.
Sana. Challenge unazifanya unaweza kuwa fursa.
Sina mashaka na wewe.
All the best.
Haya.
Nipe na afisa habari wangu picha moja.
E bwana, hii ndo maana halisi ya mpira, mchezo wa furaha. Uadui ni uwanjani tu ndani ya dakika 90. Ahmed Ally kutokana na tukio hili, yeye anasema mpira ni mchezo wa burudani sana, hasa unapokutana na mtu unayempenda na kumheshimu. Tunakwenda kushuhudia mpira mtamu sana jioni ya leo, makocha wote kutoka Hispania, Pep Guardiola vs Pablo Franco. Pep Guardiola akimaanisha Juma Mgunda akisema El Clasico ndani ya MKWAKWANI. Lakini pia Ahmed anaendelea na kusema zaidi kwamba ni siku nzuri hapa Tanga, Afrika inataka kuona mwana robo fainali ya Kafu anafanya nini leo kwenye ligi ya ufalme wake. Tuko tayari kuwakabili Coastal Union jioni ya leo na inshallah sijui tuwapige pira la Seki au la Berkane au la Gendarmerie, eti wanasimba mnasemaje? Ila yote kwa yote, pumzi ya moto lazima avute. Akimaliza hivyo Ahmed Ally. Mechi inachezwa kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni. Tupo hapa kukupa update na vyote vinavyotokea kutoka uwanja wa MKWAKWANI. Hebu tutabirie hapo chini, kati ya Simba na Coastal Union, nani anaibuka na ushindi hii leo? Kama bado huja subscribe na kuturn on alama ya notification, fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na update ambazo tunakuletea kutoka hapa.